TV47. Mahakama ya Dinda kusitisha utekelezwaji wa sheria za kudhibiti mikutano ya kisiasa, sheria ambazo zimeibua hisia mseto, naibu rais William Ruto na wandani wake wakisema kuwa sheria hizo zinawalenga.
Niombe viongozi wenzangu, msituletee siasa duni ya ukabila.
Walimu wakuu wa shule wasema wanafunzi wa darasa la 8 na kidato cha 4 waliokuwa katika shule ambazo zimefungwa watafanyia mitihani katika vituo mbadala. Na madaktari jijini Nairobi walio chini ya NMS waanza mgomo wao wakilalamikia kucheleweshwa kwa mishahara yao. Kwa namna hiyo, mpenzi mtazamaji, na kwa utaratibu tunang'oa nanga hapa ndani ya TV47. Mimi nafahamika kama Elizabeth Mutuku, na kwenye meza ya lugha ya ishara tunaye Anne Wairimu. Kumbuka siku zote unawasiliana nasi kwa 22047 na katika mitandao ya kijamii at TV47 Kenya pale Facebook na TV47 KE katika ukurasa wetu wa Twitter. Ukurasa wangu binafsi ni L_Liza na hashtag siku ya leo ni upeo wa TV47. Na Rais Uhuru Kenyatta anakutana na uongozi wa bunge Jumamosi hii, mkutano unaodaiwa kwamba huenda akapokea ripoti ya BBI. Hayo yanajiri huku naibu wa Rais William Ruto akishikilia kwamba atapinga BBI ambayo inapendekeza kubuniwa kwa viti zaidi vya uongozi. Ruto amefika Nyamira baada ya mikutano yake ama mkutano wake wa wiki jana kutibuka. Joash Onsare anatufungulia upeo wa TV47.
Baada ya mkutano wa wiki jana kutibuka, hatimaye naibu wa rais William Ruto alifika katika kaunti ya Nyamira katika uwanja wa Sironga.
Abantu ba mintombo ya more.
Ruto akihutubu katika mkutano huo wa kuchangia wahudumu wa bodaboda ameeleza kupinga ajenda ya BBI akisema cha muhimu kwa sasa ni kuangazia masuala ya kuwapiga jeki wa Kenya wanaopata mapato ya chini.
Na msidanganywe ati lazima kila wakati tunaletewa mambo ya viongozi, sijui prime minister, sijui mamlaka, sijui vyeo. Siku gani tutaongea hustle ya mtu mdogo Kenya? If it is not now. Na ndio wanasema wanataka kubadilisha katiba, sisi tunasema tunataka kubadilisha mjadala. Yes. Wanasema ati tubadilishe katiba kuwe na prime minister. Tunasema tubadilishe mjadala, mwananchi mdogo tuanze kuzungumza mambo yake. Wanyamira tunakubaliana.
Ripoti ya BBI ingali kuwasilishwa kwa umma wala kwa Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga. Ripoti hiyo ikitajwa huenda ikaongeza nafasi za uongozi. Ruto kadhalika amewakashifu wanasiasa wanaowagawanya Wakenya akisema kila Mkenya ana uhuru wa kutembea popote wakati wowote.
Mimi nataka niombe viongozi wenzangu, msituletee siasa duni ya ukabila ya kwetu na kwenu na kwao. Sisi tuko Kenya hii sote na kila mahali Kenya hii hakuna mgeni, Mkenya mgeni in any part of Kenya.
Wiki jana mkutano wake katika eneo hilo ulitibuka baada ya kudaiwa haukuidhinishwa na idara ya polisi. Viongozi walioandamana naye wamekashifu serikali kwa kutumia polisi kusambaratisha mikutano, akitaja hatua hiyo kama ukiukaji wa haki za Wakenya.
Si lazima watu wakule tear gas wajue wewe ni mkubwa. Wewe kama hutaki watu ya bodaboda wasaidiwe, si wasaidie. Na kama unaona bodaboda ni kitu kidogo na wewe ni mkubwa, si wasaidie na gari ama ndege ama meli.
Wale ambao hawataki wewe kuja hapa, tunakuambia tafadhali watupe nafasi.
Mkutano mwingine uliotarajiwa kufanyika katika kaunti ya Murang'a Ijumaa umeahirishwa pia. Mkutano huo unadaiwa kuahirishwa kutokana na mkutano wa baraza la mawaziri utakaofanyika eneo la Tsavo.
Meeting that we were supposed to have in Mathioya and Kangema tomorrow has been postponed because cabinet has been moved from Thursday to Friday. Personally, I believe so that they can defeat the visit of the Deputy President.
Joash Onsare, TV47.
Asante sana Joash Onsare kutuandalia taarifa hiyo. Na madaktari wa kaunti ya Nairobi wamerejelea mgomo wao rasmi baada ya shirika la huduma za jiji la Nairobi NMS kufeli kutimiza matakwa yao kama ilivyokuwa imeafikianwa. Mwanahabari wetu wa masuala ya afya Zainab Mohamed na mengi zaidi.
Baada ya kurejelea kazini takriban wiki kadhaa zilizopita, madaktari katika kaunti ya Nairobi wamerejelea mgomo wao rasmi.
We're back to the streets again. It's unfortunate. We all know that on the 21st of August, we issued a strike, 7-day strike notice, which started on the 28th.
Madaktari hao wakiongozwa na katibu wa muungano wa KMPDU tawi la Nairobi, Daktari Thuranira Kauguria, wamesema kuwa shirika la huduma za jiji la Nairobi NMS lilifeli kutimiza matakwa yao licha yao kuwafikia suluhu mwafaka kuwawezesha kurejea kazini.
We signed a return to work formula, a copy which is available here. And there were two clauses there. There is clause 1 that said that Nairobi Metropolitan Service will conclude negotiation of a comprehensive medical cover by the NHIF and issue cards by 4th of September. That has not since happened. So up to now, we still don't have a medical cover. It's unfortunate that we have actually 4 or 5 doctors who are admitted currently in the hospital. We are doing harambees to try and clear their medical bill. The county committed that they shall be reimbursing all the National Nairobi Metropolitan Service committed that they should be reimbursing money. You incur an expense with your money, you pay for it, then they reimburse. They have not since done it, they have not been doing it, they have not been committing to it.
Kulingana na madaktari hao, wengi wao wamesalia bila marupurupu yao huku wakikosa bima ya afya licha ya kuwa mstari wa mbele katika kudhibiti janga la COVID-19.
We also agreed that there are 4 consultants that have, the 4 consultants have to be put on payroll and paid their 26-month salary. Now, currently, as we speak, is the 27th month. They have not been paid. Their names appeared in the return to work formula. The other issue was the issue of payment of salaries. We had committed that by the 5th of every month, we will be downing our tools unless we have been paid. It's unfortunate that today, the 15th, most of the doctors have not been paid their September salary.
Kwa sasa muungano huo umewataka madaktari hao kusalia nyumbani hadi pale suluhu ya kudumu litapatikana. Zainab Mohamed, TV47.
Tukisonga mbele ni kuwa kuongezeka kwa viwango vya maji katika maziwa katika kaunti ya Baringo na maeneo mengine ya bonde la Ufa kumetajwa kuwa tatizo la anga. Serikali sasa ikisema kuwa hatua za haraka zinafaa kuchukuliwa ili kuzuia hasara zaidi. Mawaziri na makatibu wakuu kadhaa katika wizara mbalimbali wametumwa katika kaunti ya Baringo ili kupata suluhu ya tatizo hilo. Jopo hilo limeagizwa na Rais Uhuru Kenyatta kutafuta njia za kutatua swala hilo ili wanafunzi waweze kurejea shuleni. Kwa sasa watabiri wa hali ya anga wapo katika maeneo ya Baringo kupitia Wizara ya Mazingira kutathmini hali halisi. Tatizo hili la ongezeko la viwango vya maji katika maziwa hayo alijaathiri tu masomo bali sekta ya utalii na usafiri.
It is not a local problem. It is a global problem. It is as a result of climate change. Na hii sio mambo ya Baringo County, sio mambo ya Kenya, it is a global challenge, mambo ya climate change. Leo nataka nimwambie Waswahili wanasema mgeni njoo, mwenyeji afanye nini? Mumetukaribisha siku ya leo, na hapa tuko na viongozi kutoka wizara mbalimbali. Nilikuwa hapa wiki kadhaa zilizopita, tukaleta kwanza msaada kusaidia wale walikuwa wameathirika, lakini niliahidi nitarudi tena, na wanasema ahadi ni nini? Sasa hiyo deni niliahidi ya kwamba nikirudi Nairobi tunaenda kuunda a multi-agency team ambayo itakuja kuangalia shida ambazo zinawakumba. Hiyo team, I'm happy nikirudi Baringo County siku ya leo imeundwa na iko inafanya kazi.
Na mahakama ya juu zaidi imedinda kusimamisha utekelezwaji wa maagizo yaliyotolewa na kamati ya kitaifa ya usalama kuhusu mikutano ya kisiasa. Hayo yanajiri huku viongozi mbalimbali wakiendelea kushutumu serikali kwa sheria hizo, wakidai kuwa zinachochea mgawanyiko na ubaguzi, kama anavyotuelezea mwanahabari wetu David Muthoka.
Maagizo yaliyotolewa na kamati ya kitaifa ya ushauri wa masuala ya usalama wiki jana kuhusu mikutano ya kisiasa yataendelea kutekelezwa baada ya mahakama kuu kudinda kusitisha utekelezaji huo mnamo Alhamisi. Haya yanajiri siku tatu baada ya chama cha mawakili nchini LSK kuwasilisha kesi mahakamani kupinga maagizo hayo, kikidai yanakiuka uhuru wa kutangamana na kwamba yanarudisha taifa katika enzi za ukoloni. Hata hivyo, hakimu Anthony Murimi ametaja kesi hiyo kama ya dharura, akitaka vyama husika kuwasilisha majibu yao katika mahakama hiyo Ijumaa.
Anyway, asanteni sana.
Wakati huo huo, viongozi mbalimbali wameshtumu serikali kwa kuidhinisha masharti hayo ambayo yanamtaka kiongozi yeyote kuwasilisha ombi la kuandaa mikutano katika eneo fulani kwa kamanda wa polisi wa eneo hilo katika kipindi cha siku 3 kabla ya mkutano huo kutendeka. Kamanda huyo ana uwezo wa kuidhinisha au kufutilia mbali ombi hilo. Akizungumza na wanahabari katika makao makuu ya chama cha NARC Kenya, kinara wa chama hicho Martha Karua ameikosoa serikali kwa kuidhinisha maagizo yaliyo na matone ya ubaguzi, akiyalinganisha na msumeno usiokata kuwili.
Illegitimate exercise of unlimited authority by this administration is in effect an overthrow of the Constitution of Kenya. The President and those acting in his name have no authority to deny the Deputy President or any other Constitution office holder the right to exercise their mandate or purport to sanction them using unlawful means.
Vilevile viongozi wanaoegemea upande wa naibu rais William Ruto, wakiwemo waliokuwa maseneta Omar Hassan, Boni Khalwale na Johnston Muthama, wamesema kuwa masharti hayo hayana msingi wowote wa kisheria. Haya yanajiri wiki moja baada ya mkutano ulioratibiwa kufanyika katika kaunti ya Nyamira kati ya Ruto na waendeshaji bodaboda eneo hilo kutibuka baada ya kamishna wa kaunti hiyo Amos Mariba kudai haukufuata sheria hizo.
The illegal enforcement of the directives on public order by an illegal entity guised as the National Security Advisory Committee that exists nowhere in our constitution, that exists nowhere in any legal statute.
In this country, there is no issue, there is no position, there is nothing like the government have stated when we have functional parliament that can sit down and make the laws that we require in this country.
One stands at the foot of Harambee House and gives an order that is a total travesty to the Constitution and expect Kenya, and then now they are junior police officers abrogating us the space to speak and the space to perform our democratic functions.
David Muthoka, TV47, Nairobi.
Namna tukiondoka kwa kazi hiyo kuntu yake David Muthoka, ni kuwa baada ya bunge la kaunti ya Nakuru kupitisha mswada wa kuruhusu magari ya uchukuzi wa umma kurejeshwa katikati ya mji wa Nakuru, wahudumu wa matatu katika kaunti hiyo leo wamejishughulisha katika kazi za usafi wa ofisi na kwa matayarisho ya kurejesha ama kurejelea mjini kesho. Mswada huo uliwasilishwa na mwakilishi wadi wa Menengai Wilson Mwangi, ambao uliungwa mkono kwa kauli moja na wakilishi wadi wenzake Nanok Lorin na mengi zaidi.
Wafanyabiashara na waendeshaji wa matatu katika kaunti ya Nakuru leo hii wamejihusisha katika usafi na kupuliza kemikali katika afisi zao kwa matayarisho ya kurejea mjini hapo kesho.
Hii ni baada ya bunge la kaunti hiyo kupitisha mswada na kuidhinisha kwamba kati ya vyama vya ushirika 86 vya matatu ziruhusiwe kuwa na angalau magari mawili mjini.
Kaunti yetu kupitia kwa waheshimiwa wetu waliweza kupitisha msaada ambao unasema ya kwamba turudishe magari yetu town. Ndiposa tunataka kuchukua hiyo jukumu ya kuweza kutayarisha maofisi yetu, kupika dawa na pia kuweza kuweka wafanyakazi wetu tayari.
Kwa upande wake, mwakilishi wa kikundi cha Molo Leonard Njoroge amedokeza kuwa miradi ya gavana wa Nakuru Lee Kinyanjui ya upangaji wa mji wa Nakuru ni bora kuendelezwa wakati biashara ya matatu inaendelea mjini.
Kwa gavana tunaweza kumwambia kwamba vile anasema anataka kupanua, si lazima apanue kwenda kando, anaweza hata kupanua kwenda juu, kwa sababu hizi nyumba ambazo ziko hapa akijenga apandishe juu, si bado huku chini kutabaki parking. Kwa hivyo magari yataweza kutoshea na biashara zingine zitaweza kutoshea.
Mwenyekiti wa chama cha wamiliki wa matatu eneo la Central Rift Stephen Moli asema kuwa uamuzi wa kuwaruhusu wahudumu wa matatu kurejea mjini ni hatua inayofaa ili kuona biashara mjini Nakuru zikirejea katika hali ya kawaida.
Wakati walipitisha hiyo msaada, tukaona sasa hakuna haja ya kuharibu wakati, tuweze kurudi kwa maofisi yetu tuandae ili kazi iweze kuanza mara moja. Kwa hivyo hizo komiti zote ambazo zimetengenezwa ni kwa manufaa na kwa faida yetu kuweza kurudi kwa kazi yetu.
Nano Cloren, TV47.
Namna bila shaka mpenzi mtazamaji, zimetimu dakika 16 baada ya saa 1, wakati wangu kuchukua mapumziko kidogo, lakini niruhusu nisome hizi arafa mbili. Labara Hedrick anasema akiwa Buruburu anafurahia zaidi taarifa zetu. Frank Mapesa anasema kutoka Bukoba kule Tanzania anafurahia zaidi taarifa zetu. Mwas akiwa kule Doha zaidi, naona watu wa diaspora huku ndo wengi. Likima anasema niko ndani nikiwa Juba, na Alan Faraji kutoka Mombasa vile vile unafurahia zaidi taarifa zetu. Usicheze mbali, manake tukirejea taarifa zaidi zipo.
Kila siku ya Jumatano tunazungumza, tunaulizana na tunajuzana masuala ibuka ya kisiasa.
Kuna baadhi tu ya viongozi.
He is not in Kirinyaga.
Maisha yangu ni huru na watu wangu wa Nyali.
Tulivunja vyama vya URP na TNA na vyama vingine tanzu, ndio tukaunda chama inaitwa Jubilee.
Mijadala komavu kuhusu yanayokuhusu, na zaidi ya yote tunakupa nafasi kumfahamu kiongozi wako katika kipindi Mfahamu Kiongozi.
Yako kama mtoto ilikuwa gani?
Mimi nilizaliwa sasa najuaje maisha ilikuwa namna gani?
Wakati nakuuliza maisha.
Kwanza ilikuwa tu ni jaribu kabisa kufikia pahali ambapo nitafika Nairobi. Najua ilikuwa ni kazi ambayo ilinichukua siku mingi sana kufika Nairobi.
Kila siku ya Jumatano kuanzia saa 1:30 hadi saa 2:30. Ungana naye Elizabeth Mutuku, usikose.
It is said that cooking is one of the greatest gifts you can give those you love because nothing brings people together like good food. Join Chef Hamadi every Sunday at 6:30 p.m. as he teaches us some simple and quick recipes, only on The Throwdown.
You are the mighty God, the great I am. Hallelujah, hallelujah.
This and every Sunday, TV47 brings church straight to your home. Come, worship straight from your home as we bring you the Sunday church service at the All Saints Cathedral from 11 a.m.
Hallelujah, hallelujah.
Kila siku ya Jumatano tunazungumza, tunaulizana na tunajuzana masuala ibuka ya kisiasa.
Kuna baadhi tu ya viongozi. He is not In Kirinyaga.
Maisha yangu ni huru na watu wangu wa Nyali.
Tulivunja vyama vya URP na TNA na vyama vingine tanzu, ndio tukaunda chama inaitwa Jubilee.
Mijadala komavu kuhusu yanayokuhusu, na zaidi ya yote tunakupa nafasi kumfahamu kiongozi wako katika kipindi Mfahamu Kiongozi.
Yako kama mtoto ilikuwa gani?
Mimi.
Karibu tena mpenzi mtazamaji, iwapo ndio unajiunga nasi, bila shaka hii ni TV47, ukiwa ni UpeoWaTV47. Mimi nafahamika kama Elizabeth Mutuku, na kwenye meza ya lugha ya ishara tunaye Anna Wairimu. Unawasiliana nasi kwa 22047 na katika mitandao ya kijamii @TV47 Kenya pale Facebook na TV47 KE katika ukurasa wetu wa Twitter. Ukurasa wangu binafsi ni L_Liza na hashtag siku ya leo upeo wa TV47. Baadhi ya wanakandarasi wa jua kali eneo la Magharibi wameandikia Wizara ya Elimu barua kukataa hatua ya serikali kwa kandarasi za kutengeza madawati yaliyopangiwa kusambaziwa Wizara ya Elimu kwa shule mbalimbali bila malipo. Wanalalamikia kiwango cha fedha cha shilingi 3,000 kwa kila dawati wanacholipwa na serikali, wakidai kuwa malighafi wanayotumia yanagharimu kiwango cha juu zaidi. Leo ilikuwa siku ya mwisho kwa wanajua kali hao kutuma barua za kukubali kandarasi walizopewa na serikali
kwenye mazingira bora. Haya yanajiri baada ya vyoo vya shule ya msingi ya Wekeleha katika eneo la Musikoma kuanguka tangu mwezi Mei mwaka huu, huku wanafunzi waliorejea shuleni wakipitia hali ngumu.
The provision of physical infrastructure remains principally a parental responsibility. Ukiongea na mhisani hapa akakusaidia, atakuwa anakupunguzia tu huo mzigo, lakini yule aliyetwishwa mzigo huo ili aubebe ni mzazi.
Choo cha wanafunzi wa kiume kilianguka tarehe 1 mwezi wa 5, cha wasichana kikaanguka tarehe 2 mwezi wa 5 wakati wa mvua nyingi.
Osewe anasema suala la maendeleo ya shule ni la wazazi, ila mashirika, hazina ya maeneo bunge pamoja na serikali za kaunti zinapaswa kuingilia kati kusaidia tu iwapo wazazi wameonyesha ari ya kutekeleza.
Ikiwa hawana namna, kuna county government, kuna CDFU, kuna mashirika yasiyokuwa ya kiserikali, but the cardinal responsibility for provision of physical infrastructure both in primary and secondary ni mzazi.
Katika kaunti ya Bungoma, jumla ya shule 3 hazijafunguliwa hadi kufikia sasa, na mojawapo ya shule hizo ina watahiniwa wa darasa la 8. Osewe akisema ameagiza uchunguzi kufanywa kufahamu kiini cha kutofungua.
Na kati ya hizo 3 ni moja iliyo na wanafunzi wa darasa la 8. Tayari nimetoa agizo kwa afisa wangu wa pale amtafute mkurugenzi wa hiyo shule.
Hata hivyo, asilimia kubwa ya wanafunzi katika kaunti ya Bungoma wamerejea shuleni tayari kwa muhula wa pili mwaka 2020. Kutoka kaunti ya Bungoma nikiarifia TV47, mimi ni Mike Kagwango.
Kwingineko ni kuwa zaidi ya vijana wa Moran 1,000 wamefuzu kuvuka rika katika kaunti ya Kajiado hii leo. Shughuli hii iliendeshwa katika hafla iliyojawa na furaha tele. Musa Sala ana ukweli wa taarifa hiyo.
Ilikuwa siku iliyojawa na furaha ya aina yake katika eneo la Eldamat katika kaunti ya Kajiado. Vijana wapatao 1,000 kutoka jamii ya Wamaasai walivuka rika katika sherehe hii iliyowakaribisha kujiunga na rika la Kimaiyana. Na ili kuonyesha furaha yao, walianza kwa kupaka rangi nyekundu kichwani na kuvalia mavazi ya kitamaduni.
Vijana wakisha kuwa wakubwa watairiwe, alafu wanapatiana jina ya wanapewa jina.
Wakiongozwa na Chifu Simon Tinga, vijana hao walipokea baraka kutoka kwa wazee wa Kimaasai walioongoza sherehe hizo. Sherehe hizo zilishika kasi baada ya mmoja wa vijana hao kuwaacha wengi vinywa wazi kwa kupandwa na mori.
Hii iliwalazimu wazee hao kumtuliza kijana huyo na tambiko la kumtafutia msichana. Akizungumza katika hafla hiyo, Chifu John Tikai alisifia shughuli hiyo huku akiapa kulinda mila na desturi za Kimaasai na kupinga tamaduni zilizopitwa na wakati kama vile ukeketaji wa wasichana na ndoa za mapema miongoni mwa watu wa jamii hiyo.
A society, we are a age that has accepted change, and the radical changes that are coming in our country and in the world, we accept them because we are learned people. And so concerning the FGM, we are supporting our girls to say that no FGM.
Hatua hii ya kuwavukisha rika vijana hawa huwafahamisha kuwa sasa wanawajibika katika jamii na kuwa wanategemewa na jamii katika nyanja mbalimbali ikiwemo uongozi. Musa Salah, TV47, Nairobi.
Asante sana Musa Sala. Kwingineko, mavuno ya kahawa katika kaunti ya Kirinyaga yamepungua kutokana na ugonjwa wa kutu unaoathiri mmea huo. Ugonjwa huu umeripotiwa katika maeneo mengi ya Kirinyaga.
Wakulima wa kahawa katika kaunti ya Kirinyaga wako katika hatari ya kushuhudia upungufu wa mavuno. Hii ni baada ya kahawa yao kuvamiwa na ugonjwa wa kutu unaoathiri mazao yao.
Mavuno ya mwaka huu itakuwa mzuri kwa sababu ya kahawa kumwaga matawi.
Michael Kigi ambaye ni mkulima wa kahawa amesema kuwa mbegu za kahawa zimeendelea kuanguka kutoka kwenye miti ya kahawa tangu mlipuko huo uliporipotiwa. Wakulima sasa wanataka serikali kuingilia kati ili kuokoa kutokana na hasara zaidi.
Sisi nataka serikali itusaidie na vitu vya kutengeneza kahawa. Tukiwa na kahawa ndogo, pesa hatutakuwa nazo, kwa sababu kahawa kanataka mkiwa wakulima muwe na kilo mingi. Kilo mingi ndiyo pesa, na ukiwa una kilo ndogo una pesa.
Mwenyekiti wa chama cha wakulima Mutira James Karani amesema kuwa kwa kawaida mavuno hukaribia kilo milioni 1, lakini kwa sasa kilo hiyo imepungua.
Wakulima hawakuwa na nguvu nyingi za kuhudumia hiyo kahawa kwa sababu ya challenges ambazo zilitokea na COVID. Kama kwenda sana, hawawezi kwenda sana, hawawezi kuenda kutafuta ndio waone hata ile mapato ya kuja wahudumie kahawa yao. Kwa hivyo hata hiyo imefanya kahawa wakulima wawe na shida na upungufu wa kahawa ukue.
Lenny Githinji, TV47.
Katika maswala ya elimu zaidi ni kuwa wasiwasi umezidi kutanda kuhusu watakapofanyia mitihani ya kitaifa watahiniwa wa darasa la 8 na kidato cha 4 wanaosomea kwenye shule zilizoathirika na mafuriko pamoja na msambao wa COVID-19. Lakini wadau katika sekta ya elimu wanasema kwamba baraza la mitihani la kitaifa nchini KNEC litajukumika katika kutoa vituo badala vya kufanyia mitihani hiyo ya kitaifa. Mwanahabari wetu wa masuala ya elimu Andrine Kilemi na ukamilifu wa taarifa hiyo.
Kutokana na kufungwa kwa baadhi ya shule za binafsi humu nchini, wasiwasi umetanda miongoni mwa watahiniwa na wazazi wa darasa la 8 na kidato cha 4 kuhusu watakapofanyia mitihani yao ya kitaifa. Wataalamu wa elimu na washikadau katika sekta hiyo wanasisitiza kuwa Baraza la Mitihani ya Kitaifa KNEC litajukumika kuhakikisha wanafunzi hao wanapata vituo mbadala vya kufanyia mitihani yao.
If a school is closed and the Kenya National Examination Council knows very well that there is enough evidence that this school is closed, it will not open again, and these students have had to sit examinations elsewhere, Kenya National Exam Council is under obligation to ensure that such candidates sit their exams.
The center is about the government, and the government will take care of the center. Make no mistake, no child will miss their exams because a school has closed. No child will miss their exams because their school has closed.
All right.
Yeah, the exams are a government function. They are not a private school function. Yes, you don't register at a private school. No, you are sitting in a private school, you register in KNEC for an exam.
Okay.
KNEC will make sure you sit for that exam.
Kando na wanafunzi kutoka shule zilizofungwa, wengine wameathirika na mafuriko na hasa katika kaunti ya Baringo. Katibu katika Wizara ya Elimu Belio Kipsang amesema kwamba wanafunzi watakaohamishwa shule kutokana na mafuriko hawatalazimika kulipa karo zaidi.
On the secondary schools, we've not had so much problems because some of them are boarding schools and it is easy to relocate those who are in boarding schools. We have engaged with the schools where such children have been taken, that even if the school that they are going to, their fees is higher than the school they came from, that the school from which they came from is the prevailing fees, so that no child is disadvantaged.
Kadhalika, washikadau wa elimu wamewaonya wazazi wanaowahamisha wana wao kutoka shule moja hadi nyingine kwa sababu zisizo na msingi, wakisema kwamba huenda wakahatarisha uwezekano wa wanafunzi hao kukalia mitihani ya kitaifa.
But there is that element of a parent choosing to transfer his child because of maybe one reason or the other to go and study in school B from school A. And it could be because this parent has a large fee balance in school A, so he wants to avoid it to go to school B. Such a candidate cannot sit his or her exams in that school B.
It is only in extreme circumstances that they allow a student to change centers. Extreme circumstances. That's why you're not hearing noise from Kenya Private Schools Association or Kenya Secondary School Heads Association or the KEPSHA. That's why you're wondering, mbona hao watu wakisoma wamenyamaza hivi? It's because this is the norm.
Okay.
You are then placed in a center near you if the extenuating circumstances are you know, if there are no extreme circumstances. If there are extreme circumstances, they do have a procedure for that. But it is not a routine thing just to change centers just like that.
Wakati huo huo, mwenyekiti wa wakuu wa shule za upili nchini Kahi Indimuli amewahimiza wazazi kuwalipia watoto wao karo, kwani shule zinategemea fedha hizo kuendeleza shughuli zake.
When you bring this child to school without fees at all, this child, and in a boarding school, services have to be provided. This child has to eat, this child has to be taken care of. There are a lot of things, and all these require finances. Now, when all parents bring them back without money, how do I run that institution?
Huku shule zaidi ya 193 za binafsi zikisalia kufungwa kutokana na msambao wa virusi vya korona, watahiniwa katika shule hizo sasa watasalia kusubiri kwa vituo mbadala vya kufanyia mitihani yao ya kitaifa. Andrine Kilemi, TV47, Nairobi.
Kazi safi, Andrine Kilemi. Tukisalia katika masuala ya elimu, ni kuwa baadhi ya wanakandarasi wa jua kali eneo la magharibi wameandikia Wizara ya Elimu barua kukataa hatua ya serikali kuwapa kandarasi za kutengeza madawati yaliyopangiwa kusambazwa kwa Wizara ya Elimu kwa shule mbalimbali bila malipo. Wanajua kali hao wanalalamikia kiwango cha fedha cha shilingi 3,000 kwa kila dawati wanacholipwa na serikali, wakidai mali ghafi wanayotumia yanagharimu kiwango cha juu zaidi. Leo ilikuwa siku ya mwisho kwa wanajua kali hao kuwatumia ama kutuma barua kwa Wizara ya Elimu kukubali kandarasi walizopewa.
Mbao pia kama cypress inafaa wenzetu tutumie, pia imeenda juu sana, kwa futi moja ni pesa nyingi. Kisha pia ile blockboard ambayo inafaa pia tutumie kwa zile madawati pia bei imeenda sana. So unapata kwamba ukipiga ukadiria ile bajeti yote unapata kwamba haupati chochote.
Hii kazi ambayo tumepewa, to be honest, wameweka below bar because 3800 chuma size zimepanda, vile suppliers wamegundua kwamba kuna demand ya furniture, nao wamepandisha chuma. Black pipe ya 3 quarter yenye tumenunuliaga 700 saizi inaendea 1000. Black pipe ambayo tumenunuliaga ya 3 quarter ambayo tumenunuliaga 600 saizi inaenda kwa 750. Back and seat ya Timsel yenye wana insist lazima ndio tuweke imeendeaga 450, saizi mtu anakuambia ni 850.
So unapata at the end of the day you are not getting anything out of it. It's just trying to maintain business. But ukifanya vizuri kweli, ingekuwa wise serikali ijaribu kuconsider kuadjust hiyo rate kidogo.
Honestly, the theory is not possible to get it practically on the ground. One, it is very embarrassing that you are given the price. We are not given time to fill, to apply. We are bill of quantities, we fill, we quote, and then we get the tenders. We are given tenders, but the price is below the production cost versus the quality. Yes, I've written the letter, I've declined the offer, and I've given statements why. For instance, an example like Cyprus. Cyprus is not available in Kakamega County. I want to imagine that this man was coming to Kakamega Central Sub-County. And you can imagine that Lurambi Sub-County is not having enough timber in Cyprus. We can change to maybe eucalyptus and we do the work. But Cyprus is not enough.
Wakati mwingine wa kuchukua mapumziko kidogo, mzee Ozunga Mteso anasema nasikia nikiwa maeneo ya Chamasiri, Teso County, Busia. Mzee Ozunga anasema vile. Frank Mapesa nilikuwa amesoma ya kwako. Mwenye riwaya anasema kutoka Thika nipo nanyi. Gentrix Wafula anasema tupo pamoja. Bernard Ngesa anasema akiwa Isli vile vile anaendelea kufurahia zaidi taarifa zetu, usicheze mbali.
Kila siku ya Jumatano tunazungumza, tunaulizana na tunajuzana masuala ibuka ya kisiasa.
Mheshimiwa Uhuru is not, he is not in Kirinyaga.
Kuna baadhi tu ya viongozi.
Maisha yangu ni huru na watu wangu wa Nyali.
Tulivunja vyama vya URP na TNA na vyama vingine tanzu, ndio tukaunda chama inaitwa Jubilee.
Mijadala komavu kuhusu yanayokuhusu, na zaidi ya yote tunakupa nafasi kumfahamu kiongozi wako katika kipindi Mfahamu Kiongozi.
Yako kama mtoto ilikuwa gani?
Mimi nilizaliwa sasa najuaje maisha ilikuwa namna gani?
Wakati nakuuliza maisha.
Kwanza ilikuwa tu ni jaribu kabisa kufikia pahali ambapo nitafika Nairobi. Najua ilikuwa ni kazi ambayo ilinichukua siku mingi sana kufika Nairobi.
Kila siku ya Jumatano kuanzia saa 1:30 hadi saa 2:30. Ungana naye Elizabeth Mutuku, usikose.
It is said that cooking is one of the greatest gifts you can give those you love because nothing brings people together like good food. Join Chef Hamadi every Sunday at 6:30 p.m. as he teaches us some simple and quick recipes, only on The Throwdown.
You are the mighty God, the great I am. Hallelujah, hallelujah.
This and every Sunday, TV47 brings church straight to your home. Come, worship straight from your home as we bring you the Sunday church service at the All Saints Cathedral from 11 a.m.
Hallelujah, hallelujah.
Kila siku ya Jumatano tunazungumza, tunaulizana na tunajuzana masuala ibuka ya kisiasa.
Mheshimiwa Uhuru is not, he is not in Kirinyaga.
Kuna baadhi tu ya viongozi.
Maisha yangu ni huru na watu wangu wa Nyali.
Karibu tena mpenzi mtazamaji, tukisonga mbele ni kwa wawaniaji huru wa kiti cha ubunge cha eneo bunge la Msambweni hii leo wamewasilisha stakabadhi zao kwa tume ya uchaguzi nchini IEBC ili kuidhinishwa kwa uchaguzi mdogo tarehe 15 mwezi Disemba. Mariam Mwacharo kutoka maeneo hayo na mengi zaidi.
Wanalia, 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 wanalia.
Zoezi hilo lilianza asubuhi huku mwaniaji huru wa kwanza Charlotte Akinyi aliyeishia kufuzu na kupitishwa kuanza rasmi kampeni zake.
Baadaye Mansuri Kumaka akawasili, ila baada ya muda mfupi alirejeshwa kwa kukosa stakabadhi kamili zilizohitajika kwa zoezi hilo. Kulingana na afisa msimamizi wa kituo hicho Yusuf Abubakar, zoezi lenyewe litahusisha wawaniaji tofauti tofauti katika siku hizi mbili.
Mgombea wa kwanza ambaye ametoka tu saizi hapa anaitwa Charlotte, na wa pili ni ataitwa, anakuja, ameingia tu saizi, anaitwa Mansur. Kisha saa 8 tutakuwa na Faisal, naye Charles Bilali atafunga shughuli ya leo. Kisha kesho tutakuwa na wagombea ambao wanaidhinishwa na chama mbalimbali ama vyama mbalimbali. Yeah. Na kwanza tutakuwa ni wa DP, kisha tunaye wa KADU Asili, tunaye wa ODM, alafu tuna UGM, tuna National Vision Party, Party of Economic Democracy na hatimaye wa Wiper ndio watafunga shughuli ya kesho ambayo ndio siku ya mwisho, anatarajiwa kuja saa 9.
Aliyefuata akawa mwaniaji huru Faisal Bader, naye akafuzu na kuanza kampeni rasmi kwa kinyang'anyiro cha Disemba 15. Hakupoteza muda katika kuanza kampeni hizo, huku mkutano wa hadhara uliofuatilia kupitishwa kwa ukaguzi wake ukihudhuriwa na wanasiasa tofauti tofauti wakiwemo Johnson Muthama aliyekuwa seneta wa Kakamega, Boni Khalwale, seneta wa Kilifi Christine Zawadi, miongoni mwa wengine.
Ni heshima yenu binafsi, ni heshima kwa marehemu Mheshimiwa Suleiman Dori, ni nia ya kusema kwamba mngependa kazi iendelee.
Mimi nikiwa Mkamba nimekuja kuleta siasa ya Faisal kwa sababu tunataka kuungana kuwa kitu kimoja, taifa moja, na kuonyesha wanataka kuwaibia, wanaleta mrembo anaitwa BBI. Niwaambie ukweli wa BBI, mwanze kujitayarisha kukataa BBI na kuipiga teke kupitia dirishani.
Kwa gari langu niko na nyundo na niko na msumari kutafuta ile MV ODM. Mimi tayari nimedunga msumari hapo, imetoboka, maji naingia ndani, kile chombo kitazama hivi karibuni.
Faisal Bader akiwa na uhakika wa ushindi tarehe 15 mwezi wa Disemba.
Nataka tu kuwaambia wale wapinzani wangu wajiweke tayari sasa, kwa sababu mimi niko tayari, niko ngangari, kazi imeanza rasmi leo, na kwa uwezo wa Mungu mimi najua tarehe 15 saa 6 mchana mimi nitakuwa nimeibuka mshindi na nitakuwa mbunge wa Msambweni kwa uwezo wake Mungu.
Hapo kesho wawaniaji wa vyama tofauti tofauti watashiriki ukaguzi huo kuanzia saa 2 asubuhi. Mariam Mwacharo, TV47, Kwale.
Namna tukiondoka Kwale na kurejea hapa jijini Nairobi ni kuwa jamii ya Washona wanaoishi nchini katika kaunti ya Kiambu bila uraia hii leo wameandamana hadi makao ya bunge kuwasilisha malalamishi yao kushinikiza serikali kuwatambua kama Wakenya. Jamii hii iliwasili nchini kabla ya uhuru kama wamisheni, imesema kuwa imekuwa ikipitia matatizo chungu zima kutokana na ukosefu wa stakabadhi.
As part and parcel of our community. Iwe ni basari tunawapea hata bila kuitisha kitambulisho, sababu tunajua hawana. Na ndio tumesema kitambulisho sio kushinda wakiomba na kuandamana kila siku, ni lazima wapewe, au sio? Na passport wawe wakienda kutembea kwenye their ancestors walitoka as tourists, sababu kwao nyumbani ni wapi?
Of all persons who rightfully stay in this country but are denied full citizenship, the case of the unregistered in this country is a case that desires to be done justice to. And we will do everything possible to ensure that every Shona is not just a resident of Kinoo, is not just a resident of Kikuyu, but is a full citizen of this country.
Nyinyi ni watu nimeona hamutapatia Kenya yetu tabu. Nyinyi ni watu ambao mtatufundisha hata hiyo building bridges ambayo tuko nayo, mtatufundisha vile tunaweza kubuild bridges.
Kutoka hapo awali tukifuatilia kutafuta usaidizi, lakini kulikuwa na jambo tulikuwa tunajibiwa ambalo lilikuwa moja la kusema constitution Haina kipengele ambacho kinaturuhusu sisi kusajiliwa.
Michezoni ni kuwa klabu ya Sofapaka imesajili nahodha wa KCB Michael Kibwage kwa kima cha shilingi milioni 1.3. Kibwage ametia wino mkataba wa miaka 2 akiwa mchezaji wa saba kusajiliwa na Sofapaka katika dirisha hili la uhamisho. Mwezi jana Batoto Bamungu vilevile walisajili beki Isaac Mitima kutoka APR ya Rwanda, uhamisho uliogharimu shilingi milioni 1. Mshambuliaji Simon Abuko ameteuliwa nahodha mpya wa KCB. Namna kocha wa Bidco United.